Hamjambo ndugu zangu, kama kiongozi wa walimu mkoa huu wa Pwani, director katika KEMNAC, nasikia masikitiko makubwa ambayo yamezungumzwa ni mwanasiasa wa Kilifi, na hii yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu kuwadhihirisha wale wanasiasa waovu. Haya yalikuwa wakiyazungumza ndani kwa ndani Kilifi, wameuliwa wazee wengi sana na mapanga ni vijana. Kumbe ni wanasiasa wa Kilifi ndio wanachochea vijana ili waue wazee. Hii imetokea mwekezaji mmoja Bwana Sumra alipoteza kijana wake hapo hapo Kilifi, kumkatakata mapanga mpaka akamuua. Mwekezaji yule ni rafiki yetu, mtu mwenye roho safi kama mzee Mombasa Cement. Tunamwambia ndugu yetu Jeffa, tunakwambia hatutaki kabila nyingine ikwambie, sisi wenyewe wamejikenda kama viongozi wa kidini. Ukome na ukome kabisa. Hapo ulipofika umetugusa sisi. Mombasa Cement amesaidia Wamijikenda wengi kabisa, na mpaka dakika anaendelea kuwasaidia. Si mambo ya skuli, si mambo ya matibabu, si mambo ya chakula. Kila siku analisha Wamijikenda laki nzima. Wewe unaweza wewe? Wewe hata familia yako watu 20 huwezi kuwalisha. Unamchezea mtu ambaye humwezi. Tunakwambia ukome bwana. Ikiwa ni siasa uzungumze siasa, na ikiwa umenyimwa pesa za kufanyia siasa, stop, tulia. Unatuudhi sana na kauli uliyozungumza. Na hiyo sasa ilikuwa ni kazi ya DCI kumchukua Jeffa akamweka ndani. Shike. Kwa hayo machache tunakwambia ndugu yetu ukome na ufanye siasa za heshima na adabu. Hatutaki fujo si ndani ya Mombasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa nasiha yangu ni kwamba mwanasiasa yeyote ni wajibu wake ahakikishe haki za wenzake, na akiwa na lolote ende kisharia, kwa sababu sharia ni haki ya yoyote kuitumia sharia. Si kukaa mahali kumpaka tope mtu wakati ambao kwamba sharia iko mbele yako. Ni makosa na si vizuri, hususwa mtu ambaye kwamba umma unamtambua kwa misaada yake na wema wake, kama Mombasa Cement ambaye kwamba yeye anajulikaniwa hususwa hapa kwetu Coast, na ikiwa ni mwekezaji mzuri katika wilaya ya Kilifi, yataka tumwangalie kwa macho ya kumheshimu, sio kujitolea maneno kwa sababu ya siasa ukaweza ukawanyima umma kwa wema wanaofanyiwa na mtu kama huyo. Ikiwa umeona kwamba kuna kosa, sharia unaijua wewe, wewe ni mwanasiasa, nenda kotini, sio kuweza kuharibia umma kwa fikra zako ambazo kwamba hazina mwelekeo. Na kusihi ndugu yangu, tafadhali fanya siasa kama ambavyo kwamba sharia ya kuruhusu ufanye siasa na utafaulu, lakini sio kumharibia mtu heshima, mtu mkubwa kama huyu. Kwa haya nasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza napenda kuchukua fursa hii kwa heshima kubwa kuweza kutoa nasaha na kumnasihi kijana wetu ambaye Jeffa anayetafuta uongozi katika maeneo ya Kilifi. Mwanasiasa bora ni yule anayetumia busara na hikma, na ni yule ambaye anatumia sera za kuweza kuonesha ubora na uzuri wake katika kuwataka kuongoza wananchi wa eneo lake. Ni jambo la kusikitisha na la kuvunja moyo mwanasiasa kuchochea wananchi ili kuweza kumfisadi mtu ambaye anasaidia umma. Mombasa Cement kwa kweli anahitajika katika Kenya nzima kwa msaada wake anautoa. Haiwezekani kwamba mtu anayesaidia umma wewe kusimama kumfidhulukia katika mambo mema ambayo anayafanya watu. Hali ya afya, Mombasa Cement yuko hapo. Elimu yuwasaidia watu, kijamii yuwasaidia watu, kiafya anasaidia watu. Huweje mtu kama huyu kusimama na kumpiga vita ili asiweze kuyafanya majukumu yake katika watu, ili hali wewe katika mambo hayo huyawezi hata kuyatekeleza. Ndio Waswahili wakasema, mkono usioweza kuukata ubusu. Wewe nyenyekea kwake, kama wataka senti za kufanya kampeni, usitafute njia nyingine uitwe upewe pesa, la, nenda kwake, kaa naye, shauriana naye, msaada utapata. Lakini kwa kutumia njia za kuvunja moyo, hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Na sisi kazi yetu ni kuongoza watu katika mambo mema na mambo ya usawa, ili jamii ziweze kupata mwelekeo mwema wa kimaisha. Kwa haya machache, napenda kuungana na wenzangu.
Naam, katika kutilia mkazo haya yaliyozungumziwa kuhusiana na ndugu yetu Bwana Jeffa na yale ambayo ataka kuyaleta Kilifi. Siku nne zilizopita, Tume ya Uwiano humu nchini, National Cohesion and Integration Commission, wametoa takwimu yao hapa ambayo wanasema out of the 47 counties of Kenya, 6 are likely to experience electoral violence in the forthcoming general elections. Na wameeleza katika moja high risk counties for electoral violence, moja ni Nairobi, pili Nakuru, tatu Kericho, nne Kisumu, tano Uasin Gishu na ya sita ni Mombasa. Sasa nataka tu kuwashauri tume hii ya uwiano kwamba musitie watu mshtuko na kuwatia watu katika shauku kwamba hatuwezi kuishi sisi bila kugombana. Sisi ni watu ambao tumejifunza amani tokea majumbani mwetu na jamii zetu, tumeoana, tunaishi nao, tuna ndugu zetu, tunafanya shughuli mbalimbali. Huyu Muhindi ametoka amekwenda kuwekeza kule Kilifi. Kilifi ile ile amesaidia watu wengi sana. Tumetajiwa hapa watu zaidi ya 3,000 wameandikwa kazi. Jeffa atafuta umaarufu kwa njia ambayo sio. Mtu siasa ni sera, siasa si chuki. Na hawa ndugu zetu wa NCIC, tafadhalini, tafadhalini, msitumie lugha hizi wakati huu ambao sio wakati mzuri. Huu ni wakati watu kukaa karibu. Kama ni siasa, mbona nchi jirani wanapiga kura hatujasikia wakiuana Tanzania? Kwa nini iwe ni Kenya kila wakati kifika kura sisi ndio twabaguana, sisi ni watu wa vurugu? Tafadhalini, twaomba uchaguzi wa safari uwe wa amani na kila mtu awe ni mwenye kumheshimu mwenzake. Wafanyabiashara wengi wamejenga hofu kwamba kile kifika wakati wa uchaguzi basi biashara zinaharibika. Hebu tufikirie, ni watu 3,000 wakose kazi, yule bwana afunge kiwanda chake pale, watu wangapi watapata shida? Walioko hospitali ambao wanawasaidia wangapi watapata shida? Humu mjini ambao wanawalisha chokora wengi humu, watu walio na hali dhaifu, watu wangapi wanasaidiwa na hasu? Kwa hivyo tuondoeni huu uhasama wetu, tujaribuni kubadilika nyoyo zetu, tusitumie lugha chafu na lugha za vitisho. Asanteni.
Kina Jeffa, kama ulikuwa wataka uitwe upewe pesa, huitwi na hupewi.
Na upewi.
Pesa zitakwenda Makadara, zisaidia wagonjwa, zitalisha feeding program, zitapelekwa kwa disabled, zitapelekwa kwa school fees na mahitaji mengi ya wenye kuhitaji. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa wapiga mdomo huu ili uitwe upewe pesa, huitwi na hupewi, tafuta pesa kwengine. Salamu alaikum.
Salam. Allahu.
Wewe angalia leo Bamburi Cement iko kabla ya uhuru hapa. Bamburi Cement, kuna Rhino, kuna Athi River. Mwaona wakifanya haya ambao Mombasa Cement wafanya.
Subutu.
Bamburi Cement iko hapa hapa. Miaka nenda miaka rudi.
KPA hapa.
Ushaona feeding program yao? Ushasikia mtu pale Makadara hana pesa ya hospitali, Bamburi Cement kalipa zote, kalipa maiti akaenda akazikwa, akatengeza na kofi na akaenda akampatia. Mshasikia? Huyu hataki kitu cha siasa asu.
Sijenge hofu tu za bure.
Anasaidia watu kwa ajili ya ubinadamu, tena bila kubagua dini.
Ya ubinadamu.
Wewe enda mropokia mtoto mdogo ili uitwe pesa, huitwi na pesa upewi. Salamu alaikum.